Hello food lovers, mambo vipi? Tupike kuku wa kienyeji wa mchuzi mzuri mtamu kabisa. Kwenye sufuria utaweka mafuta kiasi ya kupikia na kisha baada ya hapo utaweka kitunguu maji ambacho umekata kidogo kidogo, utaikaanga mpaka pale ambapo kitakuwa kimeanza kulainika, halafu utaweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Baada ya hapo utakaanga kidogo na kisha utaweka nyama ya kuku ambayo tayari imesafishwa na kukatwakatwa. Halafu tunaenda kunogesha na chicken masala nzuri kabisa, masala ya kuku kutoka Royal Spice. Nimeweka kijiko kimoja. Baada ya hapo utaendelea kuikaanga mpaka pale ambapo kuku yako itakuwa imeshaanza kuiva kama hivyo ambavyo inaonekana. Baada ya hapo tunaenda kuweka njegere, njegere mbichi. Halafu tunaenda kuweka nyanya kiasi kwa ajili ya mchuzi. Utaweka kiasi ambacho unapendelea. Na kisha utaweka maji ambayo yanatoshea kabisa kuivisha kuku na chumvi kiasi kwa ajili ya ladha. Utafunika na kuchemsha mpaka pale ambapo maji kwenye kuku yatakuwa yameisha kabisa na kubakia maji kidogo. Kwa hiyo kama ni lisali moja dakika 40, lisali moja ni dakika kadhaa, haina shida mpaka maji yabaki kama hivyo. Alafu tunaenda kuweka tui la nazi. Kwa hiyo unaweza kuweka tui la nazi kiasi ambacho unapendelea. Changanya kiasi kama hivyo, iache endelee kupikika kwa dakika kama 10 mpaka 15, mchuzi uendelee kuwa mzito na unapata kuku yako ikiwa inafanania kama hivi. Kuku nzuri, tamu ambayo tumeiandaa kwa uwepesi kabisa.